Wengi huwa tuna fikra potofu kwamba matunda mengi ni salama kiafya. Ndio maana zamani tulikuwa tunaambiwa tunatibu kwa mboga mboga na matunda. Kwa hiyo wengi tulifikiria kwamba ukila machungwa 60, ukila maembe mengi, ukila mananasi mengi utapata afya njema. Si kweli. Unatakiwa ufuate ushauri huu, kula matunda kwa kufuata kanuni na taratibu hizi zifuatazo. Kwanza, jitathmini, wewe una malengo gani kiafya? Kama malengo yako ni kumaintain mwili, uwe na mwili fulani hivi kwa miaka 5, miaka 10, uwe na mwili ule ule watu wao wanakushangaa, unatakiwa ujue matunda gani yanaongeza mwili. Matunda yenye sukari nyingi unatakiwa uyale kwa hamu. Kuna matunda ambayo unaweza ukaburudika bila changamoto ya kuongeza uzito kwa kasi, mfano parachichi na matango na zabibu kidogo zinaweza zikakupatia vitamin C. Kwa hiyo jitahidi sana kuwa makini na matunda yenye sukari nyingi kama unataka kumaintain uzito wako. Sasa unakuta mwingine anashangaa anakuambia mimi wala sio mlaji, kumbe kila siku lazima apige glasi ya mchanganyiko wa matunda. Anakuambia mimi wala sio mlaji, kumbe kila siku lazima ale kisinia cha matunda mchanganyiko yale matamu. Hiyo ni moja ya kanuni ukitaka kutumia matunda vizuri. Kitu kingine, jitathmini una ugonjwa gani kwa wakati huu ninavyoongea. Inaweza ikawa una kitambi na uzito mkubwa, inaweza ikawa una kisukari, una mvurugiko wa homoni, unatafuta uzazi, imeshindikana kwa miaka mingi, umetapakaa na uso umechafuka, chunusi nyingi. Sasa unataka kudhibiti hivyo vitu vitoke katika mwili wako, unafanya nini? Rahisi sana. Unachotakiwa kuwa makini na matunda yenye sukari nyingi, yatakuzuia kupata matokeo mazuri unayoyataka. Jambo jingine ambalo unatakiwa uwe nalo makini sana unapotaka kutumia matunda, jitathmini nature ya kazi yako ikoje. Yes, wewe sio bondia, wewe sio mchimba mitaro, sio msenya kuni, sio mchoma mkaa. Wewe shughuli zako ni za ofisini, unapigwa kiyoyozi, kwenda tu mazoezini mpaka upange muda, mpaka upangiwe muda na daktari ndo uende mazoezini. Hayo yote yanaweza yakachangia wewe kuongezeka uzito na kuugua maradhi ya lishe endapo usipojua matunda gani yanakufaa na ule vipi. Kiujumla tu usiyatumie matunda kama mlo, kula.